Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu ya Watanzania. Mijadala mbalimbali zimeweza kuibuka hapa ambako kwenye hizi video ambazo ameweza kuziposti Mama Simba, Mama Dangote. Kuna hii ambayo Tom Kaka anamkiss bibi, lakini pia kuna nyingine ambayo Tom Kaka yuko na Esma Platnumz. So tukianza na hii ya Tom Kaka kumkiss bibi, Watanzania wanasema nini? Ndo kitu ambacho nataka nikusogezea mtu wangu. Tumeona maoni ya watu kweli kweli mengi kwa Mama Dangote. Baada ya Mama Dangote kuwa ameposti hiyo video, watu wamesifia kwamba bwana mtoto anavyoishi na bibi vizuri, bibi anampenda kweli mjukuu wake. Wengine anaenda mbali zaidi, wanasema kwamba huyu ndo mjukuu pekee ambaye anapendwa sana na bibi. Huyu ndo mjukuu pekee ambaye anapendwa sana na bibi. Lakini kuna wengine wakasema hapana jamani, wale wengine pia wangekuwa wanaishi Tanzania, mavideo kama haya tungekuwa tunayaona. Kuna mjukuu ambaye anamshinda Tiffah kwenye kupendwa. Watu wakasema kwamba hapana, Tiffah alikuwa anapendwa zamani. Wengine wakasema Tiffah amependwa sana jamani, kwa sasa hivi ni muda wa Tom Kaka. Sasa hivi ni muda wa NJ na yeye kupendwa, kwa sababu Tiffah amependwa sana kipindi yuko mtoto mdogo. So ya kila mmoja ameongea lake kwenye hii video ambayo Tom Kaka anamchumu au Nasibu Junior anamchuma bibi yake. Kwa sababu kwamba bora siku hizi mtoto kashaanza kumzoea bibi yake mwenyewe, hana shida, maana mwanzo ilikuwa by the way, hapa tuko kwenye peji za udaku. Huyu akaja akasema mliosema anaumwa akili, mnaharisha mkiwa wapi? Huyu akaja akasema madokta wao. Huyu akaja akasema pia kwamba Simange Kimambi kaomba msamaha, chezea Tanasha wewe. Huyu akaja akasema kwamba sikuiona hiyo msamaha ameuomba wapi? Mange Kimambi kweli aombe msamaha? Huyu akaja akasema kaomba huko kwenye app yake, kwa sababu kwamba Tanasha hataki mchezo. Anasema wakubulu NJ iliniuma sana. Anasema mtu mzima kumuombea mtoto mabaya. Kwa hiyo Mange Kimambi kamuomba Tanasha Donna Oketch msamaha. Hii jamani ndo naisikia hapa. Unajua kama ambavyo niliweza kuyapata yale maneno ya kwamba Mange Kimambi bwana akasema NJ ana autism. Ndo haya haya pia nayapata hapa. Watu wanasema kwamba NJ Mange Kimambi kamuomba Tanasha msamaha huko kwenye app. Kwamba bwana labda alikosea na nini, I don't know kaomba kinamna gani, lakini ndo hivyo. Huyu hapa anasema ameomba msamaha kwenye app. Na jana niliweza pia kukuletea story kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, nikakwambia bwana Tanasha aliweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Snapchat, alafu akaja akaandika kwamba kwenye zile video akawa ameandika kwamba kuongea bila kuwa na knowledge kuhusiana na kitu ambacho unakizungumza ni sawa na kushuti pasipokuwa na target. Unaona bwana, kwamba unaongea mtu bila kuwa na knowledge ni sawa na kushuti pasipokuwa na target. Yaani wewe unashuti shuti tu, wewe unashuti shuti tu, huna target yoyote. Kwa hiyo sawa na kuzungumza kitu ambacho hauna knowledge nacho. Yaani ni kuzungumza zungumza tu ila uelewi nini unafanya. Unaona bwana. Na ndo kitu pia ambacho Tanasha Donna Oketch aliweza tena kuambia kuna page moja hivi ya udaku ambapo waliweza kuandika hivyo kwamba eti yule mtoto ana autism na nini, wakamwambia mnazungumza vitu ambavyo hamna knowledge navyo. Unaona bwana, na mnatoa ushauri ambao hautakiwi na bila kuombwa. Unaona bwana. So Tanasha naamini watu ambao wanazungumza ni wanazungumza tu kubobwaja bobwaja, lakini hawana knowledge na vile vitu ambavyo wanavizungumza. Laiti kama wangelikuwa na knowledge navyo, basi wasingesema mtoto ako na autism, kwa sababu hawa jamani ni watu matajiri. Pesa ipo. Siamini kama eti mtoto anaweza kuwa na ugonjwa fulani alafu wao wasijue mpaka Instagram ijue alafu ndo wafanyie kazi. Hapana. Unaona bwana. Kwa maana yake laiti kama angelikuwa na hiyo ngoma tayari angekuwa ameshapata matibabu na hata wenda tusingejua kwamba bwana ana hiyo kitu. So ndio maana Tanasha anajiamini kwa kusema kwamba bwana mnazungumza vitu ambavyo hamna knowledge navyo. Huyu akaja akasema pia kwamba Uncle Shamte jamani walimtema, ana view kama sisi tuna kusapoti kwa mbali. Kwamba eti Uncle Shamte bwana waisha mtema kwenye ule mji, sasa hivi Ana sasa hivi ana view kwa mbali, ana view kwa mbali, ana view kwa mbali na kusapoti kama mashabiki wengine hawa wambea wambea ambao wanasema kwamba ana view kwa mbali na kusapoti kama sisi tu. Yakaja akasema hebu niache bwana, sipo sawa kabisa na Five Goals. Yakaja akasema pia kwamba du, hadi raha jamani, mtoto anapendwa kwelikweli na bibi yake. Unaona bwana, so hapo hao ni mashabiki wadaku wa mambo wameweza kuzungumza hivyo. Nitakurudisha kule kwa Mama Dangote tuweze kuona maoni mawili matatu ya watu walisema nini baada ya Mama Dangote kuwa ameposti hiyo video. Huyu akaja akasema huyu mtoto bwana ataendelea kuongea English kweli? Huyu akaja akasema Wakenya wenzangu, aliyeturoga ni nani jamani? Anasema sie tunajua English ndo tuna kwamba sie tunaojua English ndo tuna maisha magumu mno hata kushinda Tanzania. Alafu NJ anasoma international school, anasema kujua atajua tu. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba you speak good English with empty stomach. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba eti unaweza ukawa unaongea Kiingereza kizuri lakini tumbo lako halina kitu, hujala, una njaa. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi ndo vitu ambavyo navipenda kuona humu Instagram. Shangazi nasikia raha kwelikweli hadi utosini. Bisandra, hebu harakisha Tanasha Donna Oketch azae wa kike. Anasema tufunge mchezo, wasipooana hayatuhusu, bora tulee wijukuu. Alafu hebu niambie yule flamingo wa Marekani akiona hivi atajisikiaje? Maana akizoea wigi moja akili huwa maana ukizoea wigi moja akili huwa haifanyi kazi. Anasema kwamba hakosi kusema NJ ni bubu. Anasema kwamba kwamba Saitani konde yeye, Saitani mkonde yeye. Hapa sijui ameandika nini, lakini anasema kwamba Mange Kimambi akiona video kama hiyo atasema nini? Hachelewi kusema kuwa NJ ni bubu.